Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Mwijaku bwana ameamua afunguke, maana ilikuwa ni vita kati ya Harmonize na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, wamekuwa wakivutana, wamekuwa wakitupiana vijembe, na kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana ameshahama WCB na amerudi Konde Gang, yani amerudi kumsupport Harmonize kwa mara nyingine tena. Sasa kitu ambacho tumekinotice kutoka kwa Mwijaku ni kwamba katika hii vuta ni kuvute ya Diamond na Harmonize, Mwijaku alikuwa kimya. Watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje tena Mwijaku kama vile hazungumzi, hajazungumza au hajafungamana na upande wowote ule kati ya Diamond wala Harmonize. Na tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi Mwijaku ameamua kurudi kuwa Bennett kabisa na Konde Boy. Kwa hiyo watu walikuwa wana expect kwamba Mwijaku atatia neno kuhusiana na issue ambayo imekuwa ikiendelea, kwa sababu Diamond alikuwa akimtupia vijembe Harmonize akidai kwamba wimbo wake yeye Diamond wa Shuu ndio wimbo bora zaidi kwa mwaka huu hapa 2023, kitu ambacho takwimu zinaonyesha kabisa wazi kwamba ngoma ya Harmonize ya Single Again ndio ngoma ambayo imekimbiza kabisa kwa mwaka huu hapa 2023 kuliko hata Shuu ya Diamond Platnumz. Nikisema statistics namaanisha kwamba yani data zinaonyesha hivyo kwamba Single Again imefanya vizuri, ikiwa pia vile vile ni ngoma ambayo amesimama Harmonize peke yake na imetoka tokea Februari, na ngoma hiyo bwana wala si collaboration. Yani ni ngoma ambayo amefanya mwenyewe Harmonize, amesimama peke yake, na ni nyimbo ambayo ameimba Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, lakini akiperform watu wanaimba vile vile lugha hiyo hiyo ya Kiingereza, mashabiki wanaimba mwanzo mpaka mwisho, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni ngoma ambayo imekubalika hapa Tanzania. Lakini pia ngoma hii inaonyesha pia imekubalika mpaka nje, kwa sababu zile challenge videos huko TikTok zimekuwa ni nyingi, takriban 1,800,000 watu wamefanya challenge ya hii video ya hii ngoma ya Single Again ya Harmonize. Lakini pia vile vile kwenye upande wa views, kuanzia kwenye audio mpaka video ukichanganya na remix pia inaonyesha kabisa kwamba hii ngoma ina jumla ya views wengi sana YouTube, na hata promotion haikuwa kubwa kihivyo. Ni kwamba Harmonize aliiachia tu hiyo ngoma, hakusponsor, hakununua views wala kulipia chochote, yeye aliiachia tu ikajipromote yenyewe na imekuwa na mafanikio makubwa kiasi hicho. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba ngoma hiyo imeingia katika top 20 viral hits za Afrika kwa miezi miwili mfululizo. Umeona bwana, yani imekuwa ni ngoma pekee imevunja rekodi kwa upande wa Afrika Mashariki kuingia katika listi hiyo kwenye upande wa Spotify. Lakini ngoma hiyo hiyo pia ina views wengi zaidi huko Spotify, ina jumla ya views ya streams, ina jumla ya streams, ina streams wengi sana huko Spotify, ina jumla ya streams 5,400,000. Sasa hivi hiyo ilikuwa ni kwa mwanzoni mwa mwaka wa mwezi huu, lakini mpaka sasa hivi hapa tumechungulia Spotify tumekuta ina jumla ya streams milioni 7. Umeona? Kwa ni ngoma kali sana. Ngoma ya Diamond ambayo imeshikamata namba 3 ina jumla ya streams 1.5 milioni. Umeona? Kwa hiyo ni gap kubwa sana. Kwa hiyo which means kwamba mpaka hapa inaonyesha kabisa kwamba Single Again ndio ngoma kali zaidi kwa mwaka huu hapa kulinganisha kwa upande wa mafanikio ya hiyo track. Umeona bwana? Sasa kitu ambacho hii issue bwana ilisababisha mzozo mzito sana, vuta ni kuvute, kutupiana majembe, vijembe, baada ya Diamond kuclaim kwamba ngoma yake ya Shuu ndo kali, Harmonize akaja akamjibu, na Harmonize alipanic kwa sababu aliweka posti nyingi sana katika Insta story kama jana tulivyokuelezea. Nadhani kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kitu ambacho Harmonize jana alivyokuwa amemind kuhusiana na issue ya Diamond kusema kwamba ngoma yake yeye ndo ngoma kali zaidi kwa mwaka huu wa 2023, wakati Single Again takwimu zinaonyesha kwamba ndo ilikuwa inaongoza. Sasa Mwijaku naye pia amekuja, naye pia ametia neno. Mwijaku naye amekuja kutia neno, na kitu ambacho amezungumza Mwijaku bwana ni madongo mazito kweli kweli kwenda kwa Diamond, na ametoa sifa nyingi tu kwenda kwa Harmonize. Ngoja nikwambie the way ambavyo Mwijaku amefanya. Kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mwijaku aliandika kwamba nawashauri watu waache kufananisha nyimbo ya Konde na takataka zisizoimbwa. Umeona? Au na takataka zozote zile zisizoimbika na zinazoimbwa kwa kukopi na kupesti. Mtu amemkopi 50 Cent. Si anatafuta laana kwa malegend, aendelee kuvuta maunga yake na uchawi wake, lakini kwenye suala la kuimba namba hazidanganyi. Umeona bwana, hiki ndio kitu ambacho ameandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Twitter, aka screenshot na kuiposti tena katika ukurasa wa Instagram. Yani ameandika kwamba na washauri watu waache kufananisha nyimbo za Konde na takataka zinazoimbwa kwa kukopi na kupesti. Mtu amemkopi hadi 50 Cent. Si anatafuta laana Kwa malegend? Aendelee tu kuvuta maunga yake na uchawi wake, lakini kwenye suala la kuimba namba hazidanganyi. Sasa hapa anazungumzia kwamba issue ya kukopi 50 Cent, anamzungumzia Diamond kwamba Diamond amemkopi 50 katika wimbo wake wa Birthday. Nadhani unajua kabisa kwamba Diamond bwana ameachia ngoma ya Happy Birthday kwenye mfumo wa mapiano hivi karibuni, na ngoma hiyo bwana watu wengi sana wamecriticize, wamedai kwamba sio ngoma bora ya birthday, na ngoma bora wamedai kwamba ni ile ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Happy Birthday, ile ya Harmonize ile ya kitambo hicho kipindi kwa WCB ndo ngoma pendwa zaidi ya birthday mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Sasa hii ngoma ambayo ameitoa Diamond bwana, hii ya Happy Birthday, watu wamesema kwamba hawajaielewa na wameikandia, ikiwemo sana sana pointi kubwa ambayo wameitumia ni kwamba ngoma hii bwana amekopi Diamond maneno kutoka katika ngoma ya 50 Cent inayoitwa In the Club. Umeona bwana? So Mwijaku naye pia amekuja kupigilia msumari kwenye swala hilo hilo. Kwa hiyo hii ameitumia kama point ya kumshambulia Diamond, lakini pia vile vile amedai pia kwamba Harmonize bwana ngoma zake wasishindanishe ngoma za Harmonize na mtu kama huyo, akiwa anamaanisha kwamba wasishindanishe ngoma za Harmonize na ngoma za Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anadai kwamba anakopi. Haya, page tofauti tofauti huku Instagram zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba acheni kufananisha nyimbo za Konde na takataka za kukopi na kupesti. Akasema kwamba hiyo ni kauli ya Mwijaku kuhusu watu kuendelea kufananisha nyimbo ya Harmonize na nyimbo za wasanii wengine. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tuone sasa maoni ya wadau huku mitandaoni wamekuja kuzungumzaje kuhusiana na kauli ya Mwijaku dhidi ya Diamond akiwa anamtetea Harmonize. Haya, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, mtabaki kupiga kelele huku tunapiga kazi. Simba la mama Simba Dangote. Huyo anaitwa Boy Wizo amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba Nay wa Mitego yuko wapi? Nimpe hela ya maji. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, sema Mwijaku ana hasira sana za kufukuzwa Wasafi Bet. Huyu amekuja kugusia kwamba Mwijaku bwana sasa hivi amekuwa akimkandia Diamond Platnumz kwa hali ya juu kutokana ni kwamba wanaona kama vile ana hasira kwa sababu ametolewa katika ubalozi wa Wasafi Bet, yani mkataba tokea ulivyoisha bwana hajaongezwa tena mkataba. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikamuassociate yeye na Wasafi, ndio maana amerudi kwa Harmonize. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana huyu chawa aongezwe dau. Kwa mtu mwingine anasema bwana unataka okay, ngoja niishie hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana chawa anatetea ugali wake, hapa hakuna jipya. Kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa Mwijaku angekuwa mwanamke angeisha zaa na wanaume wengi sana hapa Tanzania. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa mtu anasema kwamba Mwijaku Harmonize nyie bado vibonde sana kwa Diamond. Kiki hizo ni za waziwazi kabisa mnazitafuta. Haya, kwa mtu hapo kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba wewe pamoja na Konde okay, ngoja hii comment siwezi kusoma kwa sababu ni matusi, lakini kitu ambacho kimehappen ndo hicho, na hayo ndo maneno ambayo amezungumza Mwijaku. Ukiwa kama mdau, wewe una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.